Hello, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Beauty Training Center. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele ya stitch. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata notification zetu pindi tunapozirusha. Na pia kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba uweze kusubscribe, comment na share na wenzako ili waweze kunufaika na masomo haya kama ulivyoweza kunufaika. Tunaona jinsi mwanafunzi wetu amependeza, amesuka stitch nzuri na tutakwenda kuelekeza mwanzo hadi mwisho, naamini utaelewa na kuna kitu ambacho utajifunza. Angalia mwanzo mwisho wa video hii, naamini hautatoka bure. Karibu tuanze. Kwanza kabisa utaanza kwa kupasua nywele yako kama tunavyopasua kawaida nywele kwa ajili ya kusuka mstari. Na kisha baada ya hapo unaweza ukabana pembeni kama jinsi ambavyo tumeibana hapo. Kisha utapaka jeli kwa kama jinsi ambavyo unaona tunapaka jeli hapo. Hakikisha unapaka jeli pande zote mbili, paka vizuri tu jeli yako iweze kukolea vizuri, kwa sababu hii jeli inatusaidia nywele yetu iweze kung'aa vizuri. Utapasua pia kidogo hicho kitunguu cha kwanza kabisa, pasua bila kupasua hapo katikati, yani kikate. Alafu baada ya hapo utapasua tena nywele yako katikati. Stitch hii na isuka ya kuokotea upande huu na upande huu, yani itakuwa inaokotwa pande mbili. Kuna ile ya kuokota pande moja, lakini mimi nasuka pande mbili. Utapasua vitunguu vyako vitatu, utapasua mara tatu, na kisha baada ya hapo utaanza kusuka kama hivyo. Utachukua upande ule ambao ulikuwa umewekea kwa kulazia na kidole cha kati, utalaza na kidole cha kati, na kisha baada ya hapo utachukua upande huo mwingine. Ile nywele ambayo unailazia na kile kidole cha kati, basi utaichukua na kuendelea kusuka kama jinsi ambavyo unaona tunasuka hapo. Kwa sababu ni kile kitunguu cha kwanza utasuka kama mara tatu bila kuweka. Alafu ndo tunaanza kuweka sasa rasta yetu. Unaona jinsi ambavyo tunaongeza hiyo nywele ni rahisi sana. Ukishaongeza nywele yako ndo utakata na utashika kwenye ile sehemu ambayo tulikuwa tumeipasua. Na kisha baada ya hapo utaendelea kusuka. Kwa hiyo utakuwa unachota upande wa kushoto na upande wa kulia. Sasa upande mmoja tumevaa kucha hiyo kwa ajili ya stitch na upande mmoja hatujavaa kucha. Kwa maana hiyo tunatumia kitana, ila unaweza ukavaa kucha pande zote mbili. Kucha inasaidia kukata. Unaona? Sasa hapo tunatumia kitana. Kwa unakata alafu unaunganisha na ile nywele ambayo tulikuwa tumeiunga. Kwa hiyo unaanza kwanza kuunga alafu ndo unakata. Ila upande huu wa pili utakuwa hauungi. Unachota tu na kwenda kama hivyo ambavyo unaona tunaenda. Kwa upande mmoja tunaunga na upande mmoja hatuungi. Ukishamaliza tu kugeuka unaunga kwanza. Na ukishaunga ndio unafanya nini? Unakata. Unaona kama hapo tumeshaunga, kwa hiyo tunakata, tunashikamanisha na ile nywele ambayo tumeiunga. Alafu ndo tunaendelea kusuka tena. Kwa hiyo utaendelea kwa mfumo huo, utakuwa unaunga, unaunga, unaunga mpaka utakapoona nywele yako kwamba imetosha. Ukishaona ujazo wa nywele yako umetosha, basi tutakuonyesha hapo nini tutafanya wakati ujazo wetu umeshatosha tayari. Tunaunga. Unaona uungaji huu ni uungaji wa tofauti kabisa na watu wengine ambao wamezoea kuunga stitch, na uungaji huu unaweza ukaunga hata yebo pia. Hata yebo tunaweza tukaungia huo upande ambao tumeunga hapo. Ni rahisi sana hii njia kwa kweli. Unaweza ukachukua nywele ukamchukua na mtu hapo ukajaribu, alafu ukaona wapi unafeli, wapi unakwama. Basi kama utakwama tuandikie hapo chini kwenye comment kwamba umejaribu na ukashindwa, tutajua jinsi gani ambavyo kuweza kukuelekeza. Lakini kwa wale ambao mnapenda kujifunza live, basi nipende tu kuwakaribisha katika chuo chetu cha Mamdogo Beauty Training Center. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu na Kigamboni Feri. Mafunzo yetu yote tunayoyatoa tunafundisha kwa vitendo na wanafunzi wetu wanaelewa. Kwa wale ambao mnatufuatilia katika peji zetu za Instagram, TikTok na Facebook. Nadhani mnaona jinsi ambavyo wanafunzi wetu wanafanya vizuri, wanaelewa na jinsi ambavyo wanajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo utaendelea tu kuunga mpaka utakapoona kwamba ujazo wako umetosha, kama jinsi ambavyo tunaunga hapo. Nimesema upande mmoja tunatumia kitana kwa sababu hatuna kucha, na upande mwingine mwanafunzi wetu amevaa kucha, kwa hiyo tunatumia kucha. Unaona upande huu ambao hatutumii kitana, kuna kucha zina, ukifika tu Kariakoo ukisema naomba kucha kwa ajili ya kusukia stitch utapewa. Kwa hiyo hii inakusaidia sana wakati wa kukata ili mistari yako ya stitch iweze kutoka vizuri. Unaona hapo tunaanza kwanza, unaweza ukachana pia nywele yako hivyo kama ambavyo tumechana kwa ajili ya kuifanya inyooke ili isiachie watoto. Kwa hiyo unaweza ukaichana kama hivyo. Endelea tu kuangalia video mpaka mwisho, naamini kuna kitu ambacho utaweza kujifunza siku hii ya leo. Kwa ukishaunga ndio unapasua nywele ya mteja, alafu unaichukua kabla hujaendelea tena kusuka. Ukishachukua nywele ya mteja ndio unaendelea tena kusuka kama hivyo jinsi ambavyo tunasuka hapo. Chuo cha Mamdogo Beauty tunafundisha masuala ya urembo kama vile ususi, tunafundisha kusuka nywele aina mbalimbali, tunafundisha makeup. Unaona hapo sasa nywele yetu imeshajaa, kwa hiyo tutakuwa tena hatuungi. Kwa hiyo tutatembea na hiyo nywele mpaka tutakapoona labda kama kuna uhitaji wa kuunga tena, basi tutaunga. Ila kwa sasa hivi tunaenda bila kuunga. Kumbuka tumeipasua katikati na tunachukua nywele upande huu na upande huu, yaani pande zote mbili tunachotea. Lakini kuna ile ambayo unasuka kwa kuchota upande mmoja. Sasa mimi leo nimeonyesha hii ya kuchota pande mbili. Tutafundisha siku nyingine hiyo ya kuchotea upande mmoja. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yetu. Naamini utanufaika na mafunzo yetu ambayo tunayatoa hapa kila siku. Lakini usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kucomment ili na wenzako waweze kunufaika na masomo haya. Lakini pia usiache kulike. Kwenye comment hapo pia unaweza ukatuandikia nywele gani tuifundishe awamu ijayo. Ile nywele ambayo itapata comment nyingi ndio nywele ambayo tutaifundisha. Kwa kama nywele yako unaipenda na tunatamani ifundishwe, basi comment kwa wingi ili iweze kuchaguliwa na iweze kufundishwa hapa kwenye channel yetu ya Mamdogo Beauty. Unaona kwa pembeni hiyo tuliweza kusuka hilo ua. Kwa wale ambao hamjui kusuka hilo ua pia tutafundisha siku nyingine jinsi ya kukata hilo ua. Ni ua jepesi tu, unakata upande huu, unakata na upande huu. Yaani unaanza kusuka upande mmoja, alafu unageuza mkono unasuka upande wa pili. Tutaelekeza siku nyingine kusuka hiyo nywele pia. Chuo chetu cha Mamdogo Beauty tunatoa kozi ya saluni, ambayo kozi ya saluni inahusiana na masuala ya ususi, makeup, hair dressing, kupamba maharusi. Tuna kozi ya kufunga malemba na kozi aina mbalimbali ya staili za saluni kama vile kutoni, kupasi, kuosha, kubodrive, wote hivyo utafundishwa katika chuo chetu. Lakini pia tuna kozi ya keki, tuna kozi ya ufundi cherehani, tuna kozi ya mapambo ya kumbi. Ukija unajifunza kupamba kumbi, lakini tunatoa kozi ya saluni management bure kabisa. Wewe ambaye unajifunza katika chuo chetu na unatamani kufungua saluni yako, basi tutakufundisha jinsi ya kuendesha saluni yako na kuisimamia saluni yako ili iweze kwenda vizuri na uweze kufanya.